Leo tulikuwa tuna ziara na tulikuwa tunatoa mafunzo kwa wajumbe wa kamati yetu ya Baraza la Wawakilishi. Kwa kweli ni jambo ambalo ni zuri sana, na naomba sana taasisi zetu na wizara nyingine ziweze kujitokeza kwa ajili ya kutoa mafunzo ili kuweza kuwapa uelewa na kuepusha maswali ambayo mengi yao majibu yake yapo, wanaweza kuja nao, na wao ndio watetezi, kwa sababu wao ndio wasemaji wa wananchi. Kwa hiyo mafunzo yetu ya leo tumewaelewesha katika mambo makuu manne. Jambo la kwanza tumewaelewesha miradi yetu tuliyoko nayo na progress ya miradi, lakini jambo la pili tumewaonyesha schemes, namna gani mwananchi anaweza kupata nyumba kupitia Shirika la Nyumba. Lakini la tatu tumewaelezea mfumo namna gani unavyofanya kazi, tulivyomrahisishia mwananchi kupitia mfumo wetu wa ZSC Connect. Lakini la nne ni kuja kufanya ziara na kujionea uhalisia kile ambacho tumekizungumza kwenye makaratasi, lakini wamekiona kwa uhalisia.
Na tumeanza Kiembe Samaki, lakini tumemalizia hapa kwa Mchina. Kuna baadhi ya vitu wamejaribu kutushauri ili ambavyo tunahisi tukivifanya vinaweza vikatusaidia kwenye miradi ijayo, lakini hata kwenye miradi hii ambayo tuko nayo.
Tunaipongeza shirika, tunampongeza mkurugenzi, tunawapongeza watu wote ambao wanaosimamia miradi hii. Tumefurahi sana na tunaomba kwa mkurugenzi kwamba hii elimu ambayo tumepata sie, basi tuhakikishe na waheshimiwa wawakilishi na wao wanapata. Naamini watakapopata elimu hii watafurahi kama tulivyofurahi sie, na watavutiwa katika nyumba hizi na wataweza kuja kununua.
Tumeona shughuli nyingi zinazofanywa ikiwemo majengo ambayo yamekusudiwa kwa ajili ya makazi ya watu, na tumeona ule ubora ambao umekusudiwa na pia ushirikishwaji wa makampuni ya ndani katika ujenzi huu ambayo kwa kiasi kikubwa umesababisha gharama za ujenzi kuwa ndogo na kufikia lile lengo la kupata makazi ambayo yanalingana labda na uwezo wa wananchi tulionao kwa kadri inavyowezekana. Miradi inaendelea kwa kasi kubwa sana, na ukilinganisha na miaka tuliyotoka, miaka 60 kabla ya mapinduzi ya Zanzibar, kuna maendeleo makubwa katika sekta hii ya kuzalisha makazi ya raia, hasa wananchi wa kawaida. Na tumefurahishwa pia na ule mpango wa serikali kuhusiana na mpango wa kutekeleza makazi kwa ajili ya wafanyakazi, civil public servants. Kwa hiyo nimeona kuna kasi kubwa ya ongezeko la makazi ambayo serikali imekuwa kichocheo kikubwa kuyazalisha haya makazi kwa ajili ya watu wa kawaida na hasa wafanyakazi wa kipato ambacho ni cha kawaida, sio kipato kikubwa.
Kwa kweli tunalishukuru na kulipongeza wenzetu wa Shirika la Nyumba kwa kazi kubwa na jitihada kubwa wanayoifanya, kuanzia mkurugenzi mkuu na watendaji wote wa Shirika la Nyumba, lakini sambamba na kuipongeza sana serikali na katika kipindi hiki namna ambavyo imeweka jitihada kubwa ya kuhakikisha inatengeneza makazi.